Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili nikishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa vikao halali chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mgombea urais kwa kuamini kwamba chama kiniteue ili niweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Peramiho. Nasema asante sana. Lakini tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nimshukuru sana mgombea urais na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi cha miaka yake yote mitano ameniamini kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Peramiho ili kumsaidia kufanya kazi ndani ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, naomba unifikishie salamu hizo za shukrani, za moyo wa shukrani kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa mgombea urais na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi chake cha uongozi, serikali yake imefanya mambo makubwa sana kwenye jimbo la Peramiho. Ukiacha miradi ya barabara, ukiacha miradi ya maji, ukiacha miradi ya umeme, halmashauri yetu ya wilaya na jimbo la Peramiho limepokea zaidi ya bilioni 55 kwa ajili ya miradi ya huduma kwa wananchi wa jimbo la Peramiho. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaamini katika kipindi kijacho mazuri yanakuja zaidi. Ninakuhakikishia mimi na wagombea wenzangu wa udiwani tutazisaka kura za Mheshimiwa Rais kwa nguvu zetu zote, na tunakuahidi jimbo la Peramiho tutashika nafasi ya kwanza ya kumpa kura nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninakuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Peramiho tutatoa kura nyingi za ndio kwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Ninakuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Peramiho madiwani wake 11 watapigiwa kura ya ndio ama hapana. Madiwani waliobakia watano tutazisaka kura na tutahakikisha jimbo lote linazima zote linawasha kijani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayafanya hayo kwa sababu mgombea urais na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake iliyopita wamefanya makubwa mengi sana kwenye jimbo la Peramiho. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipige magoti. Naombe sana wananchi wa jimbo la Peramiho, tukianzia na hapa kwenye kata ya Matimila, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakika hatutapoteza kura hata moja kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatutapoteza kura hata moja kwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Hatutapoteza kura hata moja kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua tunaenda kuchagua maendeleo, tunakwenda kuchagua ruzuku ya mbolea, tunakwenda kuchagua umeme kwenye vitongoji, tunakwenda kuchagua ruzuku ya mbegu, tunakwenda kuchagua ruzuku kwa ajili ya huduma mbalimbali za kijamii, tunakwenda kuchagua matibabu ya wananchi, tunakwenda kuchagua umeme kwenye vitongoji vyetu ili miradi iweze kuendelea, tunakwenda kuchagua ubora wa elimu kwa watoto wetu, tunakwenda kuchagua shughuli za viwanda vidogo vidogo, tunakwenda kuchagua ubora wa miundombinu ya barabara, tunakwenda kuchagua ubora wa miundombinu ya afya, tunakwenda kuchagua ubora wa huduma za ugani, tunakwenda kuchagua ubora wa huduma za wazee, tunakwenda kuchagua ubora wa huduma kwa vijana, tunakwenda kuchagua ubora wa huduma kwa kina mama na watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nikuhakikishie tuko tayari kuifanya hiyo kazi, mimi na madiwani wenzangu, na vile vile tuko tayari.
Kushirikiana na majirani zetu kwenye jimbo la Madaba kuhakikisha wilaya ya Songea Vijijini inashika nafasi ya kwanza katika kutoa kura nyingi kwa Chama cha Mapinduzi.